Sosoliso ambaye baba yake ni mimi.
Lufingo ni kiongozi mahiri.
Huyu anaitwa Sharifa Sosoliso ambaye baba yake ni Chief Sosoliso, na huyu anaitwa Teddy Sosoliso ambaye baba yake ni Sosoliso, na huyu anaitwa Salim Sosoliso ambaye baba yake ni Chief Sosoliso, na wewe unaitwa Belinda Sosoliso ambaye baba yako ni mimi. Hawa ni ndugu zako. Kwa hiyo ningependa mshirikiane kwa kila jambo. Jamani, huyu anaitwa Belinda, ni ndugu yenu. Nimefurahi sana kumuona mwanangu, ni miaka mingi sana imepita, nilikuwa sijawahi kumuona. Fatuma, Sharifa, Teddy na Salim. Huyu ni dada yenu, anaitwa Belinda. Huyu ni mtoto wangu kipindi mimi bado ni kijana kabisa. Karibu sana Belinda. Mimi nafikiri na natumai kuwa utapata ushirikiano mkubwa kati yako wewe na wadogo zako.
Asante. Nashukuru, nashukuru pia kuwafahamu ndugu zangu. Karibu baba. Asante.
Na nyinyi mtambueni kuwa huyu ni dada yenu. Ninaomba mshirikiane naye kwa kila jambo.
Kwanza baba, mimi nashukuru sana kukuona
Asante sana mwanangu.
na nimefurahi kuona familia yangu. Mama alinieleza muda mrefu kuwa una baba yako, lakini bahati mbaya mama ameshafariki.
Ha? Oh.
Yeah, muda mrefu aliniambia kuwa baba yako anaitwa mzee fulani, yupo kijiji fulani. Sasa nimeona huu ni muda mwafaka wa mimi kumtafuta baba, kuitafuta familia yangu, nijue iko wapi. Nimefurahi sana baba kukuona.
Vizuri sana Belinda. Mimi pia nimefurahi. Lakini jinsi tulivyokutana pale, tulikuwa tunatoka kutafuta dawa ambayo ingeweza kumtibu mama yako. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ameiwezesha mizimu kupitia mtoto wangu Salimu, kwamba ameelekezwa na mizimu twende porini kwenye kichuguu ambaye kiko katikati ya pori. Basi twende pale tukachimbe, tutampata mdudu. Yule mdudu anaishi kwenye kisuguu, lakini mdudu huyu ndio itakuwa tiba rasmi kwa mama yako. Yaani tukishamchukua yule mdudu, tunakuja naye mpaka hapa nyumbani, tunamuweka kwenye kikombe cha maji. Akishazunguka mara mbili, basi mama akinywa atapona. Lakini tumepewa tahadhari moja kuu, kuwa yule mdudu tumwangalie sana asije akatuuma. Yaani akituuma tutapata janga kubwa sana. Yaani itakuwa mabadiliko makubwa mno. Itakuwa sio kutibu ila ni kuangamiza sasa. Ndio.
Sasa tumeona huyo mdudu mtu wa kiajabu.
Salim, hebu nenda kamlete yule mdudu. Lakini angalia kuwa makini asije akakung'ata. Asije akakuuma hata kidogo. Haya.
Nimefurahi sana baba. Sasa kuna tatizo
Na mimi nategemea ushirikiano mzuri kwako wewe.
Kwa
Unamshika tu, nimekwambia kuwa makini, ni hatari sana. Si unajua mzimu ulikwambia nini? Hii ndio tiba ya kumponesha mama yako. Ina maana akizunguka kwenye glasi ya maji mara moja ya pili, basi wakati tunampa mama yako anapona. Kwa tumewezeshwa na mizimu tunajua kupitia. Hiyo ndio tiba ya mama yako.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, Pata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini na tembe yangu, machozi hutuoni. Ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na mzimu kila mara. Baba yangu amebadilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama. Mizimu inacheza mchezo wa vurugu na kero, kiukweli sina tena amani ya mawazo. Wana village mavumbini, nasimama peke yangu, miguu yangu mizito, jua kali linaniunguza. Tunza roho yako kijana, wananidanganya, lakini nahitaji baba yangu wa zamani sasa. MZIMU WA KIJIJI univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika, kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za
Wanangu pamoja na mama yenu, ninajisikia vibaya sana. Nahisi upande mmoja wa uso wangu sisikii kabisa, wala sipati jinsia yoyote usoni kwangu. Hata kama mtu atanipiga kibao, sidhani kama naweza kusikia, kwa sababu nahisi harufu kali sana inayotoka usoni kwangu. Uso wangu unaoza wanangu, uso wangu umeanza kuoza taratibu. Sijui kwa nini sikuwa makini siku ile mpaka yule mdudu akaniuma. Mwanangu Salimu, wewe ndio mtoto wangu wa kiume wa pekee, na wewe ndio mizimu ilikupa habari ya kwenda kwenye kisuguu mpaka tukampata yule mdudu ambaye angekuwa tiba kwa mama yako. Tuliweza kufanya hivyo, lakini kwa bahati mbaya sikuwa makini. Mama yako amepona, lakini maradhi yote yamehamia kwangu sasa. Uso wangu unaoza mwanangu, ninakufa.
Usiseme hivyo baba.
Kwaherini wanangu.
Mungu atakusaidia.
Kufa sio kufa, kufa sio kufa babangu, utapona. Kwanza hata vitabu vya Mungu vimesema hakuna homa yoyote isiyokuwa na tiba, isipokuwa uzee na kifo peke yake. Tuna imani utapona baba, na ndio maana wanakijiji muda wote tuko na wewe tunakuombea, na wanakijiji wote wako pamoja na wewe baba. Utapona babangu.
Hakuna dawa inaweza kuponesha mtu kama anaoza. Kwaherini wanangu.
MZIMU WA KIJIJI univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika, kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae.
Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao.
Taji kumuona Belinda katika maeneo.
Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea.
Yeye ndio mbaya wangu, yeye ndio mbaya wetu sisi sote. Hivyo basi, nendeni mkamtupe kwenye pango refu linalokaa majoka wakuu wa meza haraka iwezekanavyo.
Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi?
Sasa fanyeni hivyo haraka.
Kijijini natembea, machozi utuoni, ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na mzimu kila mara.
Hivi Belinda Sosoliso ni baba yako?
Baba yangu amebadilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama.
Yule babangu mzazi. Yaani Sosoliso ana roho mbaya. Hivi juzi juzi tu hapa aliamuru waganga waende wakauawe walioshindwa kumtibu mkewe.
Mizimu inacheza mchezo wa vurugu na kero, kiukweli sina tena amani ya mawazo.
Mganga wa kwanza aliamuru akatupwa kwenye shimo la majoka makubwa huko mbali kabisa msituni, na mganga wa pili naye akasema auawe.
Wana village mavumbini, nasimama peke yangu, miguu yangu mizito, jua kali linaniunguza.
Yule mwana mpole sana, mtu mwenye huruma. Sosoliso ni mkatili, yaani akisema ukatwe kichwa hapo hapo unakatwa kichwa.
Tunza roho yako kijana, wananidanganya, lakini nahitaji baba yangu wa zamani sasa.
Sosoliso katili bwana. Hapa kijijini wenyewe wote tuna
Mzimu wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika, kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba.
Mama nitafanya nini?
Nini? Mnapiga makelele ya nini hapa? Belinda yuko wapi?
Kuna nini chifu?
Tulia. Belinda yuko wapi?
Hatujui baba.
Mimi namhitaji Belinda. Nimeshatoa amri Belinda auawe, kwani yeye ndio mbaya wetu. Yeye ndio anasababisha matatizo yote haya. Kwa hiyo sihitaji Belinda kumuona hapa. Kimya! Hakusikia kelele za mtu. Mwenyekiti, wewe nenda nyumbani kwako. Nakuheshimu sana. Fanya haraka sana. Na nyinyi ingieni ndani. Fanyeni haraka sana. Waangalie vile. Kwenda, nenda mwenyekiti. Nakuheshimu sana. Taka kuleta habari gani hapa? La, sio mimi. Mimi nikiamuru kitu ndio hicho hicho. Na si vinginevyo, naamuru kitu kifanyike kile ninachokitaka. Ala!
So, vizuri sana. Nafikiri nyote mnaelewa tatizo lililopo hapa kijijini.
Ndio chifu.
Mnaona sura yangu? Ha? Uso wangu upande mmoja unaoza. Chifu wenu upande mmoja sura unaoza kabisa. Na tatizo kubwa nililogundua ni Belinda. Au kuna mtu hajui kama hapa kijijini kuna matatizo?
Tunajua.
Sasa hebu fikirieni. Nimewatuma walinzi wangu wakamtafuta Belinda porini na mpaka sasa hawajarudi. Kuanzia asubuhi saa 12 alfajiri. Ili jua kali lote namna hii hawajarudi. Sasa sijui wamekumbwa na nini na sijui kilichotokea huko. Hivyo basi nakuwa na wasiwasi. Ni lazima Belinda akamatwe. Ni lazima Belinda auawe na si vinginevyo. Sijui wote mnanielewa? Mbona kama mnashangaa shangaa hapa? Sasa kinachotakiwa watu wote waende msituni haraka iwezekanavyo, waende wakamtafute Belinda.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha.
Mnanielewa? Kamtafuteni Belinda kule.
Baba yangu vipande viwili anagawika, kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini natembea yangu, machozi hutuni, ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na mzimu kila mara. Baba yangu amebadilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama. Mizimu inacheza mchezo wa vurugu na kero, kiukweli sina tena amani ya mawazo. Wana village mavumbini, nasimama peke yangu, miguu yangu mizito, jua kali linaniunguza. Tunza roho yako kijana, wananidanganya, lakini nahitaji baba yangu wa zamani sasa.
Unajua tumekimbia muda mrefu hapa msituni na wala sijui tunaelekea wapi. Eti mwenyekiti?
Ni kweli tumekimbia mpaka tumechoka. Mimi nadhani tumtafute Belinda humu humu kwa njia nyingine, sio hizi za kukimbia tena. Tumetafuta mpaka tumechoka. Nafikiri tupange utaratibu, tufanye nini? Tujipange katika makundi.
Na hata isitoshe, tukiwapata wale walinzi wa chief pia itakuwa ni vizuri zaidi na usalama kwetu sisi.
Sasa basi tusianze kuogopana sisi kwa sisi. Labda ningependa kusema kundi moja litaelekea huku, kundi moja litaelekea huku. Kwa hiyo mama yetu mwenyekiti utakuwa kiongozi wa kundi litakaloenda huku na mimi nitasimamia kundi litakaloenda huku. Tuhakikisheni tunamaliza kazi ambayo mtukufu wetu chifu ametutuma. Sawa. Tugawanyike, tunaweza tukaelekea.
Tuelekee.
Hamjamuona Belinda?
Jamani, nimekutana na chifu hapo.
Chifu? Chifu?
Hapo nyuma hapo.
Chifu tumemwacha nyumbani. Chifu ametutuma tuje tumtafute Belinda. Haiwezekani. Chifu tumemwacha nyumbani.
Nimekutana naye hapo chifu jamani.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini na tembe yangu, machozi hutuni, ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na mzimu kila mara.
Badilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama. Mizimu inacheza mchezo wa vurugu na kero, kiukweli sina tena amani ya mawazo. Wana village mavumbini, nasimama peke yangu, miguu yangu mizito, jua kali linaniunguza. Tunza roho yako kijana, wananidanganya, lakini nahitaji baba yangu wa zamani sasa.
Mimi ndio mkombozi wako na mimi ndio niliyompa dawa baba yako, lakini alikosea masharti. Yule aliyekuwepo nyumbani sio chifu, ni shetani. Baba yako kamili yuko huku porini, usimwogope.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha, baba yangu vipande viwili anagawika, kila usiku nikesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike.
Na wewe ndio mkombozi Belinda. Nakupa dawa hii, ukikutana na yule chifu na yuko njiani anakuja kuja kumwangamiza baba yako, ukikutana naye mtupie, atayeyuka kabisa na baba yako atapona. Fanya hivyo Belinda, fanya haraka kamwokoe baba yako.
Nguvu za giza zikimbilia kumba baba.
Fanya hivyo Belinda.
Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji
Jamani, msiniogope, mimi ndiyo msaada wenu na mimi ndiyo niliyompa Salimu dawa, lakini baba yake alikosea masharti. Hivyo basi alikopo nyumbani sio chifu halali aliyowatuma mje huku. Chifu halali ni huyu huku porini. Msaada wenu ni Belinda, nendeni mkamtafute mpaka mumpate. Belinda ndio msaada wenu. Ondokeni, ondoka, nendeni.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha, baba yangu vipande viwili anagawika, kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini natembea, machozi hutua, ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na
Njoo.
Belinda!
Njoo Belinda.
Huyo sio baba yako.
Njoo.
Najitahidi asikuguse Belinda.
Nani huyo? Njoo Belinda! Njoo! Mimi sio binadamu wa kawaida Belinda. Mimi sio binadamu wa kawaida. Nimewatuma walinzi wangu waje wakukamate na ukaliwe na wajoka wakuu walioko kwenye pango. Lakini umejifanya mjanja. Belinda, mimi ni shetani. Mimi ni jini Belinda. Belinda! Njoo! Njoo Belinda. Hey! Vizuri sana. Ni bora nimekuona. Hey, na leo hakika leo ndio mwisho wa maisha yako. Kitu nitakachokufanyia leo hujapata kukiona katika maisha yako yote.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mama.